Zumba Mulungu.
Samahani dada. Samahani, eti hapa ni wapi?
Hiki kijiji wewe ndo kwanza unafika?
Mimi hata sijui si nimefika fikaje huku, nijikuta tu mazingira mapya.
Hiki ni kijiji cha Ngogwe mkoani Maswa.
Ngogwe? Eh. We dada. Hataki tena hata kunisikiliza. Sasa lisetepe mimi limenifikishaje huku? Niliambia le majamaa lisetepe si la mchezo mchezo, naona sasa mimi nakwenda kwenye kijiji hiki hiki.
Ji mama, kule kote tunatambua kwamba umekufa, ndio maana nikatumwa mimi kuja kuifanya hii kazi.
Ndiyo, bado niko hai na sikufanya mawasiliano yoyote mpaka pale nitakapokamilisha jukumu lililonileta, na ndipo nifanye mawasiliano na nyinyi. Alafu kwa nini unatumia binadamu dhaifu?
Nisamee ji mama.
Sasa unatakiwa kutumia wafu ili kutimiza jukumu letu.
Sawa ji mama.
Na hakikisha unawaua wote ambao umewashirikisha kwenye huu mpango.
Sawa ji mama.
Hautakiwi kufanya lolote mpaka upate oda kutoka kwangu.
Sawa ji mama.
Gama, yuko wapi mwanadamu wako dhaifu?
Si alikuwepo nje huko?
Nilishakwambia kuwa wanadamu ni dhaifu, hatupaswi kuongozana nao, watatucheleweshea tu shughuli zetu. Au unataka kunipa mimi kazi ya kwenda kumtafuta?
Samanini jamani, nilikuwa tu hapo nyuma.
Kaka, binadamu dhaifu lakini hawana shaka.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka.
Kaka, mimi nimeshindwa.
Gama, bado hujashindwa. Kuna kitu kimoja tu, na wewe hapo ulipo haujafanya kutoka moyoni. Hebu fanya kitu kutoka moyoni, utafanikiwa.
Ayibazamile uzahlukanisa, ayibahluleka abaphansi
Ah!
kuba sifanelene thina sobabili masikunye.
Kaka, nimeweza.
Siyajabula.
Nilikwambia tu utaweza.
Asibe happy muntwa,
Umeona sasa? Endelea kucontrol nguvu zako.
asibe happy, sibe munye, asibe happy muntwa, asibe happy, sibe munye.
Dada. Wewe dada. Dada. Kiukweli kabisa jana nilivyokuona nilitamani unipe kama msaada. Hilo uliwahi kuondoka. Yaani kama Mungu tu si Asumani, tayari tumeonana tena. Eti mbona leo hutaki hata kunigeukia vipi? Mbona jana tuliongea vizuri tu. Yaani kiukweli ngoja nikwambie tu. Mimi tangu nimefika hapa kijijini hata sielewi ni sehemu gani. Si nimefika fikaje huku. Mimi nilikuwa naomba tu nipe kama msaada. Leo nikapata hata maji ya kuoga. Yaani tangu nimekuja huku hata sijaoga dada yangu. Basi nisaidie dada yangu basi. Kuna stori ndefu nitakusimulia tukifika kwako. Yaani leo nitafurahi kweli ukinisaidia hata kuoga na Yesu nitaoga. Dada.
Manyakenda, ondoa shaka, uko sehemu salama kabisa.
Setebe hati huku.
Sijakuleta hapa kwa ubaya Manyakenda,
Mbona mimi sio mgomvi wako Setebe?
Na matatizo, niko kwenye vita nzito sana. Nilikuwa nahitaji msaada wako wewe hapo mwanadamu.
Wewe msaada gani mimi nitakusaidia Setebe? Wewe si una balaa lako kabisa.
Manyakenda, na imani uliona wale watu waliokufuata wewe.
Ile jamaa moja lile na kalekademu. Yale nayo yana balaa lake. Wewe unataka unichuuze.
Na kitu muhimu sana ambacho kama kikipata dunia yetu na dunia yenu yote itaangamia.
Unacho wewe Setebe?
Ndio ninacho mimi.
Kitu gani hicho tena?
Ombi langu kwako, nataka tushirikiane kupambana na hii vita.
Sasa Setebe, mimi nitakusaidia nini sasa?
Manyakenda, nitakupa nguvu zangu ili uweze kunisaidia.
Nguvu zako?
Ndio Manyakenda.
Setebe. Kwa hiyo na mimi nitakuwa na baraka kama lako. Nipatie, nitawapelekea moto.
Nimeitikia wito ji mama.
Ule wakati sasa umefika. Vipi, umeshaandaa kikosi chako?
Ndiyo ji mama.
Wanakaribia kuondoka na sanduku na kuamuru, nenda. Hilo jukumu sasa ni juu yako. Kachukue sanduku.
Sawa ji mama.
Setebe, wewe una balaa lako. Sasa hivi nina minguvu kama yale majamaa. Yaani ila unajua nini Setebe?
Yaani ile hali ulionionyesha ya kule kwenu, mimi mwenyewe imenionyesha kweli. Kuanzia sasa hivi mimi niko tayari kabisa hata kukusaidia. Unafikiri tukileta uzembe na sisi tutateketea kama wale?
Manyakenda, nilikuwa nasubiri maneno hayo kutoka kwako, ila nashukuru sasa umeshachagua wapi ukae.
Na uzuri umenipa manguvu, nitawapelekea moto. Na hapa yani natamani ungenipa limwili kama lako, kwani mimi siwezi kuwa mnene kama wewe Setepe.
Manyakenda, hebu acha masiala bana. Sikiza nikwambie, muda umefika. Hebu twende kwenye mpango.
Mpango eh?
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa, bahluleka. Abaphansi bavumile ukuba sifanelene,